Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni taarifa ya habari ikiletwa kwako na Al Huda TV. Kifo cha Imamu Harerimana Ahmed kilichotokea katika tarafa ya Bukeye, Sheikh Jamal Swaleh aguswa na kifo hicho. Baraza la Maimamu limetoa tamko tarehe 27 za mwezi wa 7 mwaka 2022. Sheikh Nzigamasabo Hussein atia neno kuhusu tamko lililotolewa na baraza la maimamu katika nchi yetu ya Burundi, ambao tamko hilo ambalo amelitoa Sheikh Nzigamasabo Hussein limeleta sintofahamu katika mitandao mbalimbali. Harakati za Al Huda zilizoweza kufanyika katika tarafa ya Kajaga. Habari kamili itakuja kwenu na Al Huda TV, ambayo tayari ingia katika kuweza kuipata habari yote kamili katika mtandao wetu wa Al Huda TV. Hakikisha kwamba utakapoweza kuitazama habari yote kwa ujumla, usikose kusubscribe na kuweza kusambazia wengine. Imam Harerimana Ahmed ambaye kifo chake kimetokea katika tarafa ya Bukeye ni mmoja kati ya maimamu ambao walioweza kuwa wakisimamia dawa katika mji mkuu wa Bukeye. Habari ambazo ziliweza kutufikia na kuweza kumnasa Sheikh Jamal Swaleh mnamo tarehe 25 za mwezi wa 7 mwaka 2022. Aliweza kufanya safari yake kutoka katika ardhi ya Bujumbura moja kwa moja aliweza kujielekeza katika kuweza kutazama familia inakaa vipi katika maandalizi ya kuweza kuwapatia moyo waliofiwa na pamoja na majirani pia kwa ujumla. Huzuni na vilio viliweza kutawala ambapo Sheikh Jamal Swaleh ambaye ameweza kuwasili katika nyumba na kuweza kukagua sehemu ambazo marehemu alikuwa ameijenga nyumba yake, lakini akawa ni mwishoni na kifo kiliweza kumchukua bado hajaimaliza nyumba yake. Kwa habari kamili ni kwake Sheikh Jamal Swaleh.
Tutasaidia chenye tunaweza. Mama chenye nakwenda kufanya, nakwenda kutafuta uwezo, eh? Alafu tutizame namna ya kuweka nyumba sawa, kumaliza kuweka madirisha, kama tutaweza tuweke sima chini, tutizame namna ya kufanya sawa sawa. Alafu kingine tufuatilie watoto tuone gisi wanakwenda kusoma sawa. Wote tuone gisi wanaingia masomo wanakwenda kusoma. Niko na imamu hapa atakuwa anafanya CV wakati tutaanza wafundi na nini, atakuwa yuko anavifuatilia tuone chenye tuna nani, lakini watoto wawe wako nani nzuri inshallah.
Licha ya zawadi hizo ambazo unazoziona Sheikh Jamal Swaleh aliweza kuzitoa, lakini pia moja kati ya watu ambao waliweza kukaa pale waliweza kumpokea Sheikh Jamal Swaleh na kuweza kumwombea dua kama ifuatavyo.
Tugasaba Uhoraho azobarinde ingorane ziza zirahura nabo.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaimalizia habari na kuweza kukuwekea namba za simu za Sheikh Jamal Swaleh ikiwa kwamba utahitaji kuweza kutoa sapoti za kuweza kuhakikisha kwamba watoto wa marehemu ambao walikuwa takriban zaidi ya watoto 10 umeweza kuweza kuwaona na kushuhudia matukio yote hayo. Wasiliana na Sheikh Jamal Swaleh kupitia nambari hizo ambazo unazoziona. Hii ni Al Huda TV. Habari ambayo imetufikia mnamo tarehe 27 za mwezi wa 7 mwaka 2022 ambao baraza la maimamu waliweza kukusanyika kama unavyoona kupitia hapo, Sheikh akiwemo pia kiongozi pia ni Sheikh Abdi John na pia na watu mbalimbali na kuweza kukaa na kuweza kujadili kwa pamoja ni mfumo gani ambao wameweza kuutumia katika safari yao, akiwemo ni Sheikh Mohamed Kanjali pamoja na Sheikh Suleimani katika safari yao ya kuelekea Irani. Kuna habari gani hapo? Sheikh Hamis Hamisi aliweza kuzungumza machache kama hayo yafuatayo.
Pamoja na mengi mazuri walio yakuta, pia waligundua yapo chembe chembe pia yasiyo kuwa mazuri sawa na akida na imani yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Tatu, wametoa tahadhari kubwa sana kwa maimamu nchini Burundi kuhusu waweze kususia kabisa misafara hiyo hatari dhidi ya itikadi yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Nne, baraza la maimamu nchini Burundi linalaani vikali uvamizi potofu unaotumiwa na mitandao haraka kila panapotokea jambo bila heshima na adabu, bila busara na akili. Yamefanyika Bujumbura tarehe 27 mwezi wa 7 2022. Kwa niaba ya baraza la maimamu, ndugu yenu Imam Khamis Khamis.
Licha ya tamko ambalo liliweza kutolewa tarehe 27 za mwezi wa 7 mwaka 2022 na baraza la maimam Sheikh Ziga Masabo Hussein, katika tamko ambalo liliweza kutolewa, lakini ameweza kuiachia maswali kama haya yafuatayo.
Wanauliza hata jamaa, hata kama wakienda kule kweli watakubali? Si ndio hayo hayo tu. Sasa sikilizeni haya, mimi nisaidieni, mnafahamu vipi katika hayo maneno? Ahlu sunna wamewaita na wamekwenda katika kikao cha ahli sunna, kisha wamerudi wakakuta kuna dosari fulani za pamoja na mazuri mengi waliona katika hicho kikao. Unaona baraza la maimamu lilivyokuwa na upambe, baraza la maimamu unaona lilivyokuwa, yani hili baraza linaelekea kubaya, hili baraza linaelekea kubaya, Allahu almusta'an. Pamoja na mazuri mengi walioyaona, ila kukawepo na chembe chembe. Naona kuna kaida ya mizania baina almasalih walmafasid, yani qaidatu alaghlabiyya. Sasa tumeambiwa kuna chembe chembe za itikadi, lakini mazuri ni mengi sana. Wewe unasemaje hapa? Alafu unakuja unaambia watu tunatahadharisha vikali kuhudhuria kule. Mnatahadharisha nini na mmeona mazuri jamani? Mnatahadharisha nini watu kwenda kwenye kikao cha Ahli Sunnah wal Jamaa? Hicho ni kikao cha Ahli Sunna kweli?
Kwa habari zote zenye maendeleo katika nchi yetu ya Burundi hutokosa kuzipata hapa hapa Al Huda TV. Hakikisha kwamba umekuwa nasi mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho wa taarifa hii. Baada ya kumaliza kuweza kuzipata tamko hizo zenye maendeleo katika nchi ya Burundi, basi nikulete katika harakati zinazoendelea katika nchi yetu ya Burundi. Hapa tunaiona Al Huda katika msafara wao wameweza kujielekeza katika ardhi ya Kajaga. Licha kilichoweza kuwapeleka katika ardhi ya Kajaga ni kuweza kuungana na viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba wameweza kufanya usafi katika nchi yetu hii ya Burundi. Mapokezi yalikuwa kama hivi ifuatavyo.
Twisunze majambo yose yavugiwe hano, ubwa mbere twagomba guhamagarira abenegihugu gukunda ibikorwa rusange. Abenegihugu ubwabo twagomba kubasaba yuko dukunda ibikorwa rusange, kuko mu byo dukora byose atari ibikorwa rusange nibaza n'iryo terambere Ntaryo turi buronke kuko byinshi uca usanga bikenerwa ko dukoresha amaboko yacu.
Lakini pia maandalizi yaliweza kufanyika, yote haya ni nguvu kubwa na ushirikiano wa Habonimana Ibrahim. Kama unavyoona pia jitihada, juhudi zinazofanywa na kina mama pamoja na wanaume kuweza kuhakikisha kwamba maji yaliyokuwa yakiziba yaweze kupita. Na hili pia linafanyika katika nchi yetu hii ya Burundi. Ni siku ya usafi unaofanyika hapa katika nchi yetu ya Burundi kwa kila Ijumaa mosi.
Jamani, mimi furaha ndio imenizidi mimi, kwa sababu wanalihuda tulikuwa wengi hata kushinda wenyeji wa Kajaga.
Na hii ni mwisho wa taarifa yetu ambayo imesomwa kwenu nami Hamza Mahane, ambao katika wiki hii tutakuwa tumekukusanyia matukio yote. Kuja tena kukutana hapa na kuweza kukuletea ambayo yatakayokuwa yamejiri katika wiki hii. Utahitaji pia tuweze kutembelea ni sehemu gani, basi achia comment yako hapo chini ya taarifa hii, ima maswali, ima kuboresha, ili tuhakikishe kwamba hapa katikati ya Al Huda TV inakuja kwa ajili ya faida katika nchi yetu hii ya Burundi. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kuniwezesha pia na kuweza kuifikisha taarifa hii ya habari. Lakini shukrani za pili pia ziende nyuma ya kameramani ambao waliweza kuhakikisha kwamba taarifa hii ya habari inakuja kwa nguvu na kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Burundi. Lakini pia shukrani zangu za dhati zije kwako wewe ambao unaweza kuitega masikio na kuweza kutazama habari hizi mwanzo mpaka kufikia mwisho. Cha kukuomba pia ungana nasi kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Burundi kupitia Al Huda TV Burundi. Subscribe pia channel yetu hii, hakikisha kwamba umezitazama harakati zote za mashekhe ambazo zitakazokuwa zikipita hapa hapa kupitia Al Huda TV. Mimi ni Hamza Mahane.